Ushindi mnono, mshindi ambao unaweza ukanipa furaha leo naongoza ligi kaka, nakuaje kinyonge? Naomba kwanza uniombe msamaha kwenye hilo.
Bana, alama 9 kanda ya Ziwa mmezichukua ambazo wanasimba mlikuwa mnasema msimu uliopita ndio zimefanya nini mkakosa ubingwa. Kwenu mmelipokeaje hili?
Sisi tumelipokea kwa furaha, kwa furaha. Leo hii wachezaji wangu wamenipa mchezo mzuri, na ndio maana tumepata matokeo mazuri. Kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka timu ambayo tulikuwa tunashindana nayo wale pale kitaalamu kabisa unaweza kaita Yanga B, lakini leo hii umeona Yanga B tumewafanya vibaya na tumepata matokeo. Ila kale ka FS sio ka FS.
FBS
Kale tukakachekea kale katatumalizia wachezaji. Mimi nakwambia katatumalizia wachezaji.
kachekea, lakini mnakosea.
Hapana, kuna vitu vingine tu vinahitaji kuzungumzika. Yaani pale ingetarajia hata ipatikane hata kadi tu ya njano. Sasa vitu vingine vinazungumzika kaka. Lakini kale tukakachekea. Mpaka sasa hivi mimi naongoza ligi na naongoza mimi kupata kadi nyekundu. Wewe unaona iko sawa hiyo?
Kinacholeta shida ni FBS ama wachezaji wanatakiwa muongee nao
Hapana, yaani nikwambia kitu kimoja, sawa? Mchezo wa leo una morali. Mchezo wa leo ndani kama unavyoona wale watoto walikaza kweli kweli.
kama dabi?
Sura ile ni kifupi, kuna nusu ya dabi. Watoto wamekaza kweli kweli, wameonyesha mpira tafu ambao mwenyewe sikutegemea. Vile vitu ni vya kawaida. Lakini sasa mwisho wa siku kale kadubwasha kale ka FS tu kale ka teknolojia kale katatuua, tukakachekea katatuua na katatumaliza. Mpaka sasa hivi wachezaji wangu wote muhimu watatu sina. Wewe unasemaje hapo kaka? Mimi nitabaki kimya au nitasema kale ni good technology? Kila good technology kama yake kukuta, ila ikukuta lazima uongee, inauma na inakereketa.
Kwa hiyo hapo nini kifanyike sasa, wachezaji wenu wa BF ama FBS iboreshe?
Kwenye swala la kubehave na yani mimi hata nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa kile. Yaani sijui usemaje, lakini sometimes ni morali tu, vile vitu ni vya morali. Kwa mtu nilikuwa tu vibebe. Yaani kwa kipindi mimi naona kama kale kadude kasitumike tena.
Ulipofikia.
Mimi nilipofikia kale kadude kasitumike, tuendelee kwenye ule ubaya ubaya wa kuuana tu.
Wanasema hizi ndio sababu mnazitafuta.
Hakuna sababu kaka. Mimi mpaka sasa hivi ninapozungumza mechi ya tatu, kadi tatu. Naongoza ligi na kadi tatu nyekundu. Wewe unasemaje hapo?
Yaani mna wastani wa kila mechi kupata kadi.
Huoni kama inaumiza? Ndio maana wenyewe unajua sometimes unajua wewe labda kwa sababu uliangalia kwa wasiwasi. Naomba kaangalia vizuri, ukapreview ile rafu ya kupewa kadi nyekundu. Vitu vingine vinaongeleka, vitu vingine vile refa angefanya tu kama ubinadamu. Hata leo hii hebu imagine mimi wachezaji wangu watatu muhimu wote nimewakosa. Na wakosa, uone kama mimi naniuma. Sasa hivi unaona watu tunapiga kelele. Ila kuna siku kuna watu wataandamana. Muda na wakati utafika.
Msimu uliopita ulioisha mlilalamika sana juu ya marefari kwamba waliwanyoka kwenye baadhi ya matukio ikiwepo mechi ya dabi pale Zanzibar. Imeleta FBS ambayo inawasaidia ni marefari kutambua makosa yametokea wapi. Bado lawama zimekuwepo. Mnataka nini?
Turudi kule kule tu kwenye mfumo wetu. Hii teknolojia itatuua. Ule ule mfumo wetu ule. Mbona pale ilikuwa tu fresh? Kwa sababu mfumo wetu ule ilikuwa kwa nalalamika, ila kadi sio nyingi kama hivi. Wachezaji kii wale muhimu wote tu walikuwepo, lakini sasa hivi wachezaji wale wote hawapo. Sasa wewe unasemaje hapo? Mimi nadhani mfumo nitaufurahia. Nitaufurahia. Kwa sababu ukiangalia mchezo ndio ule ule unaochezeka kitaalamu. Kwa sababu hii ni pressure, sikufichi. Mchezo wote ni pressure, vitu kama hivi ni vya kawaida kutokea. Hapo sometimes referee watakuwa tu utumie ile sometimes muungwana au uangalie jinsi gani ya kufiksi. Lakini sasa tukiendelea hivi tutamalizana na wachezaji wenyewe, kale kadude kanatuchanganya.
Lakini mnahukumiwa kutokana na makosa mnayoyafanya.
Ndio maana rudi pale pale, sawa. Sometimes unaangalia na mechi yenyewe, mimi nacheza na nani? Mimi nacheza na Yanga B pale kitaalamu. Wewe umeona watu wanaelekea mpira tafu. Leo hii nimepata goli. Yaani huko sasa vizuri goli imerudishwa. Wewe unachukuliaje hiyo mechi? Mechi ya leo ilikuwa so tough, yani so tough. Mechi ya leo. Sasa vitu kama hivi ni vitu vya kawaida. Vitu vingine vinatakiwa viongeleke tu.
Ona, unasema ubinadamu utumike na kanuni ziwekwe pembeni.
Yaani sometimes ubinadamu utumike, kama kuna vitu vingine binadamu vinatumika kaka, ubinadamu unatumika.
Huu binadamu umetumika, FBS imeamua penalti ambayo ninyi imeomba pointi 3.
Ni penalti halali.
FBS ndio iliyoamua.
Sasa hapo wewe utanichanganya. Wewe jua ile penalti halali na tumepata matokeo, ila kale kadude kakiendelea hivi hivi kanatuua na kanatumalizia wachezaji. Hiyo ndio atakuwa iwe ifike hivyo. Kanatumalizia wachezaji.
Watani wenu wanasema imekuja kuwaumbua.
Tuwa nikwambia kitu kimoja ndugu yangu. Yule sasa hivi anatupiga sisi kama vile filimbi. Kuna siku milio leo utaisikia wataandamana. Wale watu ndio wajua hata kujishikilia, katika watu ambao hawajui kujishikilia wale. Wale wataandamana. Sisi tunapiga kelele watu wakaa vile hatupo sawa. Ila wale wataandamana. Muda na wakati utafika. Kale kadude akamwachi mtu salama. Kale kadubwasha akamwachi mtu salama. Mimi sasa hivi nalalamika kwa sababu mimi kananiumiza, kanimalizia wachezaji wangu muhimu, na ukizingatia timu yangu wenyewe nadhani unaiona. 50 wa 50 tunabebana hivyo hivyo. Leo hii wachezaji wangu muhimu hamna. Wanaondoka. Kesho na kesho.
Naongoza na kadi. Kikosi kipana kitaisha sasa.
Mu turudi uwanjani sasa. Mmeshinda mchezo wa leo na mna mchezo dhidi ya Coastal Union unaofuata. Mna wachezaji wenu ambao wametoka kwenye kikosi, tutarajie nini Simba mnaenda kukia present baada ya kadi hizi?
Mimi naendelea pale pale nilipoishia. Unaelewa? Kadi zipo, lakini sitoacha kushinda. Mimi nitashinda na ubingwa nitachukua. Kivyo vyote, nicheze na watu 8, nicheze na watu 9. Leo hii nimecheza na watu wangapi? Lakini matokeo nimepata. Mechi iliyopita nimecheza na watu wangapi? Matokeo nimepata. Ya mwanzo kabisa na watu wangapi? Basi aluta continue. Tunaendelea tulipoishia.
Mu Ibrahim Doumbia, mechi iliyopita mlimzungumzia sana. Leo kocha ulisema kocha amwache kwanza hajaingia hata dakika. Kocha leo kamuingiza dakika kama 80 hivi. Kwenu kama wana Simba bado mnahitaji aendelee kuonyesha ama kuna kitu ambacho pengine ashakionyesha?
Yule twani mzungumzie kwa heshima, sababu yeye ni namba 9 halali ya Simba Sports Club.
Ibrahim Doumbia.
Niseme vibaya, niseme vizuri, ndo namba 9 halali. Kwa all in all, mimi naona kocha anachokifanya pia nacho ni sawa, sababu kocha yeye ndo anaojua zaidi kuliko sisi wapiga kelele. Hapo kuna utofauti kati ya sisi na yule kocha ambaye amesomea kabisa. Kwa anachokifanya kocha, mimi sina mashaka naye. Steven Barker ni kocha wa makombe, ni kocha mwenye uweledi, ni kocha ambaye mwenye akili pana. Anachokifanya kama anaingia sabu, sawa, kwa sababu hata akiingia unaona kuna kitu ambacho anakitamani. Yaani tofauti ya Doumbia sawa na wale wakina Shalulile, Doumbia akiingia kuna kitu nahisi anakitamani. Sema tu kuna muda kuna vitu vinakataa katika mwili wake. Ila vikikubali, vikichanganya, Doumbia watu wote wanaomsema Doumbia watamuomba msamaha.
Mu Chilambo, leo mmecheza bila kiungo mkabaji, lakini Chilambo alionekana akipandisha mashambulizi, pia anaingia eneo la kiungo kuja kukaba. Mmefanikiwa kiasi gani kumpata mchezaji huyu na ni mchezaji wa namna gani
Kwangu mimi ni mchezaji ambaye nampa 10 over 10. Wazungu nasema 10 over 10.
kwa mechi ya leo?
Anachokionyesha ni kiwango bora, ni kiwango bora ambacho sisi wana Simba wote tunataka kila kionyeshe. Si unanielewa? Ni kiwango bora anachoonyesha na endelee kukionyesha.
Leo
Asiishie hapo, kwa sababu Simba yetu tunaijua wenyewe, na yeye kama kweli alisajiliwa pale Simba basi aoneshe kila kinachotaka kuonesha. Ndio maana leo hii ukimzungumzia Libasse Gueye, nadhani mnaona the king of assist, the king Kwanza msaidie hapo. King of sema king of assist. Leo hii nadhani mnaona maajabu anazidi kuyafanya yule mtu mbadi kabisa huyo.
assist 4, yes.
Hakuna mtu mpaka sasa hivi ambaye anaweza akazungumzia kiwango cha Libasse Gueye kwa ubaya.
Wana Simba mnamisi Jibrila Kasali,
Kwa sababu hapo muulize Kilaka. Kumisi nitamisi kwa sababu ni golikipa namba 1 pale ndani ya Simba Sports Club, unaelewa. Na misi na tutaendelea kumisi na kumuombea apone mapema arudi kazini kwake. Lakini Abeli bado anaendelea kuonesha makali. Anaendelea kuonyesha makali kwa sababu tokea alipopewa kijiti na Kaisari mpaka sasa hivi hakuna mechi ambayo nevaje nimepoteza. Kwa hiyo sina doubt kwenye hilo. Mimi nasemaje?
lakini ameruhusu bao mechi zote mbili.
Of course, lakini hatujapoteza. Kuruhusu karuhusu, hatujapoteza. Kwani yule, subiri kwanza usimalize.
Au
Kwani yule golikipa wao kula anaosema golikipa bora mpaka sasa hivi karuhusu mangapi?
tatu.
Karuhusu mangapi? Haya, Abeli karuhusu mangapi?
Mawili.
Ifike kipindi basi mtuwekee basi kidogo hata akiba basi, ndugu waandishi. Yaani leo hii utakuja kumsema Abeli kama sio golikipa mzuri. Yule golikipa ambaye anasifika namba 1 anadaka pia anadaka si mishale sana. Karuhusu magoli matatu. Mimi Abeli kapewa kijiti mpaka sasa hivi karuhusu goli moja na bado tunapata ushindi. Nasemaje? Mpaka sasa hivi mimi ndo naongoza ligi, msisahau hilo. Juu kuna baridi na Mungu anaweza akafanya maajabu yake, mtu akapoteza na JKT. Hilo linawezekana, usitishi.